Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Ni siku nyingine tena ambayo ameifanya Mungu Eliya, si kwa nguvu wala si kwa uweza, bali ni kwa rehema na kwa huruma zake. Kwa maana yeye Mungu ni mwenye nguvu, yeye Mungu ni mwenye uweza, yeye ambaye ametupa damu. Leo ni siku nyingine tena, siku ya tatu, somo letu la tatu la damu ya Yesu Kristo. Haleluya. Somo letu ni nguvu ya damu ya Yesu Kristo. Kipengele dawa ya shetani au dawa ya kumshinda shetani. Mungu ametupa zawadi, zawadi ya damu, zawadi ya damu, damu yenye nguvu, damu yenye uweza, damu yenye mamlaka, damu yenye ukombozi. Nao akamshinda kwa damu ya mwanakondoo. Tumepewa damu. Wewe mwanadamu umepewa damu ya Yesu Kristo. Uwashinde hao maadui zako, uwashinde wanaokuonea, uwashinde wanaokutesa. Pokea damu ya Yesu Kristo kwenye maisha yako. Hii siku ya leo, siku ya kipekee, nimekuletea habari ya damu ya Yesu Kristo. Nimekuletea ujumbe wa Yesu Kristo, kwa damu yake yenye uweza, kwa damu yake yenye nguvu, kwa damu yake yenye mamlaka, damu inayonena ushindi, damu inayonena baraka. Tasoma kitabu cha Ufunuo, Ufunuo 12 mstari wa 11. Ufunuo 12 mstari wa 11. Nao akamshinda kwa damu ya mwanakondoo na kwa neno la ushuhuda wao, ambao hawakupenda maisha yao atakufa. Ndani ya damu upo ushindi wako. Ndani ya damu ya Yesu Kristo upo ushindi wako. Ushindi wako upo kwenye damu ya Yesu Kristo. Hiyo damu inaonena mema, hiyo damu inaonena ushindi, hiyo damu inaonena baraka. Kwa damu hiyo ukawashinda maadui zako, kwa damu hiyo ukawashinda watesi wako, kwa damu hiyo ukawashinda wanaokuonea. Pokea nguvu ya damu ya Yesu Kristo. Ishi na damu ya Yesu Kristo. Ishi na damu ya Yesu Kristo. Ishi na damu ya Yesu Kristo. Shetani anapiga vita na wewe. Dawa yake ya kumshinda ni damu ya Yesu Kristo. Joka akasimama, joka akamkasirikia yule mwanamke, akaenda zake afanye vita juu ya uzao wake waliosalia wazishikao amri za Mungu na kuwa na ushuhuda wa Yesu Kristo. Naye akasimama juu ya mchanga wa bahari. Nikasikia sauti kuu mbinguni ikisema, sasa kumekuwa wokovu na nguvu na ufalme wa Mungu wetu na mamlaka ya Kristo wake, kwa maana ametupwa chini mshtaki wa ndugu zetu, yeye awashtakie mbele za Mungu wetu mchana na usiku. Nao akamshinda kwa damu ya mwanakondoo na kwa neno la ushuhuda wao, ambao hawakupenda maisha yao. Kumbe dawa ya kumshinda shetani ni damu ya Yesu Kristo. Ishi na damu ya Yesu Kristo. Ishi na damu ya Yesu Kristo. Damu yenye nguvu, damu yenye uweza, damu yenye mamlaka, damu inayonena mema, damu inayonena baraka, damu inayonena ushindi, damu ya Yesu Kristo, damu ya Yesu Kristo, damu ya Yesu Kristo. Yeye aliyechinjwa akamnunulia Mungu watu, yeye aliyechinjwa akamnunulia Mungu watu. Umenunuliwa kwa damu ya Yesu. Tasoma kitabu cha Joshua 2 mstari wa 19. Joshua 2:19. Unayeandika andika Joshua 2:19. Joshua au Yoshua 2:19. Itakuwa mtu awaye yoyote atakayetoka katika mlango wa nyumba yako kwenda njiani, damu yake itakuwa juu ya kichwa chake mwenyewe, na sisi tutakuwa hatuna hatia. Na mtu atakayekuwa ndani ya nyumba yako, damu yake itakuwa juu ya kichwa chake mwenyewe. Mkono wa mtu ukimpata. Haleluya. Utaona hapa Agano la Kale, damu ni uhai, damu ina nguvu. Mungu akamtoa Yesu Kristo Aje achinjwe, aje atununue, aje atukomboe, aje atuoshe, aje atutakase, aje atuweke huru kwa damu yake Yesu Kristo. Tumenunuliwa, tumekombolewa, tumewekwa huru kwa damu hiyo. Ishi nayo katika jina la Baba, la Mwana na Roho Mtakatifu. Amina.